Tuna mwezi wa pili sasa hivi, tunazungumzia mwezi Februari kwenye huu mwaka huu mwaka.
Ndio mwaka wa kuforce.
Tumeshaforce kipi na kipi hadi sasa hivi ndani ya miezi miwili.
Tumeforce tu matrack. Mimi si upande wangu wa muziki. Force tu matrack yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu, na vitu vinafanya vizuri, watu wanapenda. Na enjoy pia kuona hivyo. Mimi napenda kuona watu wana furaha kwa sababu yangu.
Kuna mtu ananiambia mwanangu kakuona site akanipenyezea za chini chini, umekutana na mwanako Dayo yuko site, mwanangu anafuatilia na anachukua kiwanja sehemu fulani. Muuliza wapi? Ananiambia nje ya mji.
Hapana. Labda nilikuwa na shoot kwa sababu kiukweli kiwanja sina.
Bado kiwanja bado.
Hapana, bado sijafikiria. Kuna mambo yangu nikasema
Hela haijatimia au bado tu muda.
sijaamua kuona kiwanja kwa sasa. Sababu kuna vitu bado navifanya.
Muziki ambao anaofanya Dayo hadi sasa hujamlipa kusema kwamba ana uwezo wa kuchukua asset ya kiwanja.
Yaani kila kitu kinawezekana. Kwani kama na gari sasa nitashindwa kununua kiwanja? Yeah.
Dream car yako ni ipi kwa Dayo?
Mimi dream car yangu sijanunua kusema kweli. Yaani na sijui kama nitanunuaga leo. Ila naamini katika mapambano yangu nitanunua tu. Ila nimeanza kidogo na kausafiri kangu cha kunizungusha kuna kule. Nimekuwa nikipanda bajaji bodaboda sana. Kwa hiyo kasema nikipata kagari changu ambacho nitakatia mafuta 3000 4000 akanifikisha kwenye mambo yangu. Itakuwa ni baraka na kweli Mwenyezi Mungu amenifungulia mwaka huu nimepata.
Ili dude ambao umelifanya na Rayvanny, ili dude limekusogezaje?
Hali imenisogeza sana kwa sababu
Kuna watu wanasema imebadilika siku hizi Dayo anavimba, so yule mwana kutoka collab na Rayvanny kidogo kama mchizi kama amebadilika hivi, kuna namna fulani kama kuna wana fulani ameweka pembeni kidogo, yani kuna level fulani ambayo Dayo anasema sasa hivi so Dayo yule, Dayo wa collab na live na Rayvanny so Dayo yule ambaye tulikuwa tunamfahamu.
mimi kusema kweli hapana, na wala sijai kuwa na tabia hiyo. Kwa sababu mimi kufanya vizuri sijaanza leo wala sijaanza mwezi huu. Nimeanza kufanya vizuri muda mrefu. Kwa hiyo hata tangu muda huo sijawahi kuwa na tabia hizo. Kwa hiyo mimi ni mtu wa watu, ni rafiki ya watu na enjoy kuona watu wananipenda. Unajua ongopa, mimi nakwambia ni mimi furaha yangu ni kuona watu wanafurahi kitu ambacho nakifanya. Basi hiyo pekee inatosha.
Ukiangalia atmosphere ya kijiji cha Konde Village pale tunaweza kuishi.
Tunaishi kwa tusiishi.
Konde Village tunaishi fresh.
Fresh kabisa, familia kabisa. Wananipenda kwanza.
Acha masiala.
Tukikutana tukiungana ndio itakuwa.
Bonge la dude.
Napenda uchokozi.
Neno moja kwa Konde.
Big up kwake. Mimi napenda muziki wake, napenda anachokifanya pia, ana inspire, tu inspire vijana wengi. Anafanya muziki mzuri, ukiacha na ustaa wake yote bado anafanya, anaendelea kufanya muziki mzuri. Kwa hiyo Mungu ambariki, aendelee kufika mbali zaidi, aendelee kutuinspire vijana na kutusupport na kutupa moyo. Sababu ni mtu ambaye pia ukifanya vizuri lazima akupe moyo, aku appreciate. So yeye ni mtu mzuri sana.
Mimi nikasema nikikutana na Dayo nitamuuliza naye nipate mtazamo wake. Dayo muziki anaujua, alafu mtu kama Hanstone atakuwa anaweza vizuri tu kumtafsiri kwa sababu ni moja kati ya vijana wenzako. So bwana, uliposikia zile taarifa za mara ya kwanza kwamba inawezekana Hansi akasainiwa na Konde bwana kwenye mitandao ya kijamii, kwako ilikuwa ina sound nini yani? Kwa unahisi ili picha litakuwaje?
Sasa unajua kila mtu ana dream zake kwenye muziki wake au ana mipango yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui mipango yake na wala sijui mpaka sasa hivi. Ila naona anadu vizuri, anafanya muziki mzuri, napenda anavyoimba pia, ni mwanangu. Kwa hiyo na appreciate kila kinachotokea.
Unaposikia kipaji kikubwa kama kile alafu watu labda wanakiongelea kwa namna nyingine, labda watu wanazungumza kwenye mitazamo tofauti kwamba kwa jinsi alivyo bwana akienda pale kwa Konde, umeona kuna comment watu wanazungumza kwamba zinaweza zikalika ngumi pale. Kwako unazungumzia nini ikiwa ni kijana mwenzako, lakini pia vile vile ukiangalia ni moja kati ya vipaji vikubwa
Ni mkorofi ama?
kwa mujibu wa raia, comments za watu kwenye Instagram,
Kwamba ni mkorofi.
kwa mujibu wa comments za watu.
Sasa siamini hivyo sababu mtu ambaye nimeishi naye, yani nimeshakaa naye, tumeshafanya kazi yote studio. Tunakutana daily, kila tunapokutana tunapiga story nyingi tofauti tofauti. Sijai kuona akiwa na tabia hiyo. Sasa kama tabia hiyo amesema tu kwenye mitandao basi sio kweli, sababu ni mtu poa sana. Yeah. Kwa upande wangu mimi ninavyomjua lakini.